Mtaji wako ni imani. Sema amina. Una imani ndio, basi yote yanawezekana. Haijalishi wamekwambia hutaolewa. Kwani mnanioa nyinyi? Mtu anakwambia haitawezekana, hutasoma. Kwani wewe ndio unanisomesha? Mimi naamini yote yanafanyaje? Yanawezekana. Hebu tuende mbele kidogo katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo ile sura ya 21 mstari wa 14. Tumuone mama mwingine hapa ambaye naye alichukua maamuzi. Mwanzo 21 mstari wa 14. Imeandikwa, Abrahamu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akamtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yalipoisha katika kiriba, Hajiri akamlaza kijana kichakani, akaenda kakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamuinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfungua macho yake, akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja naye huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde, akakaa katika jangwa la Parani. Mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Amen. Huyu mama alielewa kijana wake anakufa. Maana kwanza walipotelea jangwani, hawaoni kinachoendelea. Maji wameishiwa, chakula wameishiwa, mkate waliokuwa nao vimeisha. Sasa kwa kuwa alikuwa ni mtoto, akaanza kuishiwa nguvu. Akaanza kuishiwa nguvu. Juzi nikamwambia hivi, wamama, kuna kitu Mungu ameumba ndani mwenu cha huruma na upendo kuliko wababa. Ule upendo wa yule mama, angalia alizaa na Ibrahimu, lakini binadamu huyo huyo ndiye amewafukuza. Ishmaeli kwa kijana wa nani? Wa Ibrahimu. Lakini Ibrahimu huyo huyo ndo amewafukuza. Yule mama akaondoka na mtoto wake. Walipofika maeneo ambapo hakuna usaidizi, akakaa pembeni akilia, na Mungu naye akamwangalia yule kijana. Huyu kijana ana dhambi. Sikiliza, dhambi yoyote ile iliyofanywa na wazazi, wewe ukazaliwa, hiyo ni ya wale walibakana, walifanyaje, ni ya kwao, lakini maumivu nakuja kuyapata wewe mwenyewe. Mungu akaangalia huyu mtoto, akamwangalia mama yake, wamefukuzwa, lakini bado Mungu kuna kusudi. Mwambie mwenzako, ukiwa na kusudi huwezi kufa bila kutimiza kusudi la Mungu ndani mwako. Ukiwa na kusudi la Mungu ndani mwako, yani hata kama ingekuwaje, haufi mpaka ile kusudi la Mungu lifanyeje? Litimie. Maana bado na kazi na yeye. Kwa hiyo Mungu ana kazi na yule kijana, maana alisema ni taifa kubwa. Sasa leo anafia jangwani, inawezekana? Haiwezekani. Ila yule mama aliona kifo. Ndio maana kwamba unaona nini? Yeye aliona kifo kwa mwanae. Mungu anaona taifa kubwa kwa mwanae. Haleluya. Mama anaona kifo kwa mwanae. Mungu anaona taifa kubwa kwa huyo mtoto. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndipo akaanza kulia. Malaika wa Bwana akasema naye kutoka mbinguni, Hajiri, sikiliza, usiogope.
Usiogope. Na mimi nakwambia usiogope kwa yale unayopita nayo. Usiumie na kuogopa kwa yale unayopita nayo, kuna majibu yake. Kamwambia usiogope. Huyu nenda kamuinue pale kwenye chako. Mungu amesikia sauti yake. Nenda kamuinue. Jana nikamwambia hivi, machozi ya mwenye haki yanapotoka katika macho yake, malaika anayachukua na kuyapeleka kwenye madhabahu ya Mungu. Yanaendelea kuwakilisha haja ya moyo wako, mahitaji yako. Kwa lazima Mungu ayashughulikie. Yale machozi Mungu akayashughulikie. Baada ya machozi ni nini? Ni furaha. Sasa furaha inakujaje? Lazima machozi yaondoke kwanza. Akamwambia, akamuinua mwanao. Akamuinua. Anampeleka, anafika sehemu, Biblia inasema Mungu akamfumbua macho. Haleluya. Mungu akamfumbua macho. Alipofumbuliwa macho kuangalia pembeni kuna kisima. Siku zote alikuwa haoni kisima. Siku zote alikuwa haoni nini kinaendelea pale. Alikuwa anaona tu ni maumivu, ni jangwa. Kumbe macho yalikuwa hayaoni. Biblia inasema hivi, wana macho lakini hayaoni, wana masikio hayasikii. Macho yalikuwa yamefumbwa, haoni usaidizi wake. Jangwani kisima kinapatikana ghafla. Kwa nini? Mungu ameingilia kati. Acha Mungu akaingilia kati katika jangwa unayotembea nalo. Acha Mungu akaingilia kati katika mapito unayopita nayo. Acha Mungu akafungue macho yako uone kumbe inawezekana. Inawezekana kukaa kazini. Pamoja na kwamba nasema kwamba haiwezekani, wanakufukuza. Nani akufukuza? Nani akufukuza? Binti mmoja pale Dar es Salaam alikuwa ni askari. Nikakutana naye pale Mwenge, tukaomba naye. Kulikuwa na binti ambaye alikuwa na matatizo ya kiakili, akafunguliwa. Nikawa naomba naye kwa njia ya simu. Siku moja yuko kazini, anasema, mtumishi wapo kuna changamoto nini? Bosi wangu ananirukia, anasema kwamba anataka nifukuzwe kazi. Akaeleza kama kwa nini. Kumbe alikuwa anamtaka kimapenzi. Akamkatalia, maana ameokoka. Nikamwambia wale wako ufanye, utafukuzwa na wala hutapata kazi popote pale. Hebu simama katika nafasi yako, Mungu afanye maajabu yako. Nikaomba naye, nikamwambia anaitwa nani? Akasema. Nikamwambia sasa sikiliza, akaenda kukusumbua na fukuzwa mwenyewe. Haijalishi yeye ni bosi, bosi wa mabosi ni bwana wa bwana. Asikusumbue. Ni kweli uko jangwani, ni kweli uko katika mapito makali na maumivu, lakini bado kuna jibu lake. Baada kama ya wiki mbili tatu, akaenda kumsumbua. Nikamwambia subiri, barua inakuja. Lazima achie ngazi. Walifanya utafiti wa mambo fulani, ikaonekana yeye ana mapungufu katika utendaji kazi wake. Kwa akamwandikia barua ya uhamisho yule bosi wake, akahamishwa. Kwa nini? Unajua imeandikwa hivi, hebu jithamini, hebu jithamini, jielewe ni nani. Awagusee ninyi, aigusa mboni ya jicho la Mungu. Nisikilize vizuri. Anayekufuatia kukugusa na kutaka kukuharibia maisha yako na kutaka kwamba akuangamiza na kuumiza, sikiliza, yupo anayeshughulika juu yake. Awagusee ninyi, aigusa mboni ya jicho la Mungu. Sasa wewe jitambue na ujithamini na jielewe kwamba mimi ni nani hapa nilipo. Hata kama nimeajiriwa jana, sikiliza, wewe ni bosi maeneo hayo katika ulimwengu wa roho. Hata kama umeolewa pale kwenye ile familia na ukoo una matatizo, wewe nenda katatue matatizo yale. Hata kama umeona kabisa kwamba mimi sasa ukoo wetu hawaeleweki, sasa sikiliza, wewe ukaolewe, wakawe ukawe msaada kwa wale ili kusudi wajue kwamba hivi kweli inawezekana sisi tukaolewa tuwe na miaka 50. Ndio. Kwa sababu gani? Wewe ni msaada kwao. Umebeba nini? Jina la Bwana wapi? Ndani yako. Ila binti akaenda kufanya kazi yake na Mungu akampa neema nyingine. Alikuwa hajaolewa, kapata mume. Nimekutana mwaka juzi, ana mtoto. Sikiliza, aliyekuwa anamsumbua kashatoweka. Kwa nini? Kwa sababu ameingilia kati Yule ambaye amemweka pale. Unajua wewe, ndio maana kwamba lazima ujielewe kwa nini uko hapo. Wewe hujachagua, pamoja kwamba ulikubali kuolewa katika ile familia, lakini uelewi kwa nini uenda pale. Ni kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi na wewe uende pale. Wewe Mungu amekuweka hapo kazini ili kusudi ufanye. Biblia inasema hivi, Yusufu alipoenda kwa Potifa kufanya kazi, Mungu akasababisha baraka katika ule nyumba ya Potifa, lakini akawa makini asimkosee Mungu. Yakobo alipoenda kwa Labani, Labani baraka alizopokea kipindi Yakobo yuko pale alikuwa hajawahi kuzipokea. Wewe ni baraka. Unapoenda popote pale, hata kama unafanya kazi, umeajiriwa kazi za ndani, hivyo hivyo masufuria yako, kudeki kwako wote ni baraka. Niliwaambia juzi, yule mtoto, yule binti aliyepelekwa kwa Naaman alisababisha muujiza. Kwa sababu gani? Yeye amebeba muujiza. Mwambie mwenzako, mimi nimebeba muujiza. Mwambie mwenzako, mimi naitwa muujiza. Si kama unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama ni muujiza lazima Mungu afanye na wewe. Kwa hiyo lazima ujitambue na uelewe hapa nilipo na nini. Lile jambo lilikuwa ni baya. Mungu akafungua macho yake. Alipoangalia akaona kisima pembeni. Akasema, hivi kumbe kuna maji hapa. Hivi kumbe kuna maji hapa jamani. Akawahi akachukua kile kichupa, kile kiriba ambacho alikuwa kimeishiwa maji, akachota maji, akamnywesha mtoto, akahuika tena, akawa safi. Safari kaendelea. Macho yamefumbuliwa. Hapo ulipo kuna kisima chako. Usipalani, usipaharibu. Kuna kisima chako na kuna usaidizi wako. Mungu akufumbue macho upate kujua na kuona kwamba nini kiko pale. Mungu akishakufungua macho yako ukaelewa nini kiko pale, ukaelewa ni nani aliyeko mbele yako, ukaelewa hitaji langu au shida yangu nimwambie nani, ukaelewa kwamba Mungu atashughulika na mimi, atanihudumia kupitia mtumishi wake, kupitia yoyote yule ambaye amemwandaa, mradi kiu yangu na Mungu wangu. Biblia inasema hivi, kulikuwa na kipofu Bartimayo, amekaa muda mrefu, ni kipofu, haoni, anahangaika. Lakini siku muujiza wake ulipotimia, alisikia tu sauti. Akauliza, kwani kuna nini kule? Amefumba macho yake kama kawaida. Akamwambia kuna Yesu Mnazareti anapita hapa. Akasema yule anayosikia miujiza anafanya makuu, huyo huyo. Sasa sikiliza. Na mimi haijalishi kwamba sioni, ila sauti ninayo. Sikiliza, mtu asikufungie pale. Mtu asikufungie pale. Sema inawezekana nikatokoza hata shingo nikaonekana kwa mbali. Akasema Yesu unirehemu. We Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Anasema sababu tayari naye anahitaji usaidizi wake. Amekutana na usaidizi wake. Biblia inasema hivi, Bartimayo kipofu aliyekuwa anadharaulika, aliyekuwa si wa thamani machoni pa watu, akasababisha msafara wa Yesu ukasimama. Sikiliza, msafara wa Bwana Yesu, msafara wa majibu yako, msafara wa kila ambacho kimekutesa muda mrefu kinapita, kinakuja kwako ulipo. Popote ulipo na hapo ulipo kuna majibu yako. Amini na muelewe aliyeko juu yako. Yesu akasimama akasema, ni nani huyo? Usikiliza, mwambie mwenzako wachovu wa imani. Ndio maana nakwambia kwa makini na hao watu. Haijalishi ni wapendwa, haijalishi na jina la Kikristo au la kinani nani, na jina takatifu. Wakamwambia, ni yule kipofu bwana, twendeni. Unajua Yesu kuna mavipofu huku waombaomba. Akasema Yesu akasema mleteni. Yaani wale waliokataa wanamwambia Yesu tuendelee, wakasema, akamwambia mleteni. Hao wanaokubezi ndio watakwambia shikamoo mama, watakwambia shikamoo dada, watakwambia shikamoo mami. Watakuita majina mengi mazuri kwa sababu tayari wameshaamuliwa. Si wao wameamuliwa, ni amri.
Akasema mleteni na siendi bila kuja. Wakamkuta Bartimayo amejikalia pale. Ila yeye ameshatupa sauti yake. Imesikika kwa Yesu. Hayo uliyoomba siku nyingi yameshasikika kwa Yesu. Hayo unayolia nayo Mungu ameshayasikia. Sikiliza. Wakamwambia mwalimu anakuita. Akasema hivi mtu aliyefumba macho na anayeona kwa macho yake, nani anaweza kuona uchi wa mwenzake? Mimi ni kipofu, labda wewe huna nguo, lakini pia wewe una macho na mimi sina nguo. Nani atakayehangaika na kuona uchi wa mwenzake? Si nyie ambao mnaonekana mna macho? Si ndio jamani? Biblia inasema hivi, alikuwa amejifunga kanguo kake kama sempele kaungona kweli kwa kuombea ombea hapo. Alipoambiwa mwalimu anakuita, alikaacha pale. Sasa watajua wenyewe. Angalia makalio ya kipofu yamekaa muda mrefu barabarani. Yana ukurutu, yana hali gani, mtajua wenyewe. Yana upele, ni wewe mtajua wenyewe. Pika kimbia. Nipishe wapi? Nipi? Anawakanya akasema twende tukukamate tukushike vizuri. Wanamuelekeza, sikiliza. Acha wakamwambia kabisa kwamba unajua, samahani, unajua sio mimi. Fulani ndiye alikuwa anakusema vibaya sana. Wewe usisumbuke naye, usianze kumhukumu. Mwambie okay sawa, na wewe nimekusamehe na wale nimewasamehe. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele. Songa mbele pale ambapo kuna usaidizi wako. Wakampeleka moja kwa moja. Wakamfikisha kwa mwalimu. Kwa Bwana Yesu. Akamuuliza, vipi? Kwa nini unataka nini? Wewe unaweza kujifunza kutamka neno. Hivi Yesu akuona kwamba ni kipofu? Alitaka asikie anasemaje. Maana kuna wengine wanataka hela. Sasa sio kuomba omba hela. Akasema sikiliza, vya hela hamna. Leo sio zamu ya hela, ni zamu ya kuona. Nataka kuona. Nataka kuona. Nataka kuona. Silima silima zimenichosha. Unajua kuna wengine yani watu hawana huruma. Mtu amekaa pale kababuri kake anapiga jegere jegere, unapita unaangusha silima. Mwingine wa huruma anaangusha kanoti. Jamaa nalo linagusa bakuli, kumbe linakwapua noti. Yaani watu wengine hawana hata huruma jamani. Akasema yatosha. Nataka kuona. Na Yesu akamwambia upewe kuona. Sehemu nyingine anasema akamgusha macho. Lakini sikiliza, alipoamua kuwa wazi mbele za Bwana Yesu, nataka nione, maana haya mateso mimi yamenichosha. Ndipo akamwambia upewe kuona. Wale waliombezi, wale waliokuwa na mdhihaki, na wale waliokuwa wanakataa kwamba anawapigia kelele, ndio walio kwanza kumbeba, twende, unaitwa na mwalimu. Hawa waliokuwa wanakutesa ndio watakuwa wa kwanza kwambia ni kweli kabisa, unajua wewe ni msaada kwetu. Unajua ni msaada kwetu. Unajua katika familia yetu wewe ndio wa muhimu sana kwetu. Yaani usiangalie tu hivi. Hata shangazi yule alikuwa anasema yani kwa kweli wewe ni wa sikiliza. Wewe mshukuru Bwana Yesu kwamba kumbe na mimi ni wa thamani. Asante kwa kuwa umeanza kuniheshimisha. Ndivyo inavyoenda kutokea. Akamfumbua macho, akaona maji, akamnywesha maji. Yule kijana akawa safi, akawa na nguvu. Wakaendelea. Biblia inasema kwamba Mungu alikuwa ameandaa kuwa yeye akawe taifa kubwa. Taifa kubwa. Pamoja na kwamba alifukuzwa, pamoja na kwamba aliteswa kule, pamoja na kwamba aliumizwa, lakini Mungu haangalii yale. Biblia inasema hivi, Mungu anaangalia mwisho wa jambo, sio mwanzo wa jambo. Anaangalia mwisho wako na malizaji. Sio kama umeanzaje, unamalizaje. Kuna wengi wameanzisha mambo yamefia njiani. Kuna wengi wamekwama wanakoelekea. Sikiliza, bado kuna usaidizi, songa mbele. Naomba tusimame. Simama juu. Inua mikono yako juu. Hebu tukamwambie Bwana, kwa ajili ya asubuhi ya leo, kwa ajili ya muda huu, nahitaji Bwana ukanisaidie. Hapa nilipo kuna usaidizi wangu. Hapa nilipo kuna nguvu yangu. Hapa nilipo kuna majibu yangu, lakini sioni. Bwana, fungua macho yangu nipate kuona. Nina nini? Hebu amini, beba imani hiyo.
Hata kama umeokoka jana, hiyo ni imani inatosha, mradi unamwamini Yesu. Una miaka 10 inatosha. Hiyo wewe amini kwamba inawezekana. Sema Bwana Yesu, inawezekana. Haijalishi Bwana, nimepita katika maumivu yapi, nimepita katika changamoto zipi, lakini leo nimeelewa inawezekana. Fumba macho yangu, fumba macho yangu, nipate kuona usaidizi wangu, nipate kuona usaidizi wangu, na nipate kuona aliyebeba ubadaye wangu. Bartimayo alijua umebeba majibu yake, na mimi najua umebeba majibu yangu kupitia watumishi wako. Fumba macho yangu Bwana, katika jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana, mwambie Mungu, mwambie kwanza kufumbue macho yako upate kujua na kuona. Usiangalie leo kuzunguka, usiangalie wamekubezi kivipi, usiangalie wamekuumiza namna gani. Angalia kwamba majibu ya moyo wangu yanawezekana, yanakapatikana, na leo yanaenda kupatikana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kwa ajili ya yote yule aliyeko hapa na aliyeko na mbali na hapa, yoyote anasikia sauti hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, angalia kiu yake na haja ya moyo wake, angalia ni nini amekipitia, angalia ni nini kinamsibu, angalia ni nini amepitia, changamoto ipi. Baba, unafahamu na unajua, nami natangaza kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hilo jambo linalopita katikati yake, ambayo kunaonekana hakuna usaidizi, ambayo kunaonekana hakuna utiari wa kuweza kupokea, ambayo kunaonekana hakuna majibu yake, leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maji yakapatikana, kisima kipatikana cha majibu ya moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Kiu yake Bwana, mahitaji yake Bwana, ukutane naye, umrehemu kwa jina la majina yote. Acha neema yako ionekane mfalmani, acha pendo lako likaumbike ndani mwake, acha kile alicho nacho Bwana ukakifanyie kazi. Pokea imani yake Mungu, ruhusu Bwana, ruhusu Bwana akapate mpenyo wake, akapate mpenyo katika kazi zake, akapate mpenyo katika ndoa yake, akapate mpenyo katika mazingira yake, akapate mpenyo katika elimu yake, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa pendo lako, asante kwa msaada wako, na asante kwa Mungu unaenda kutenda makuu na maajabu katika jina la Yesu Kristo ya hai. Na wote tuseme amen. Sema amen. Mshangilie Bwana Yesu. Amen. Naomba ukae.